Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema vitu vitatu vitakupa kibali katika maisha. Vitakupa kibali katika maisha. Kibali ni kitu muhimu sana katika maisha. Katika kila eneo la maisha unahitaji kibali ili uweze kuwa na furaha, uweze kuwa na amani, uweze kuwa na ushindi. Unahitaji kibali. Kwa hiyo somo letu litakwenda kutusaidia kuona vitu gani hivyo vitakavyotusaidia kuwa na kibali katika safari ya maisha yetu. Ni mimi Mwalimu Peter na kukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Vitu vitatu vitakupa kibali katika safari ya maisha yako. Ndio somo ambalo liko hewani. Kitu cha kwanza ambacho kitakupa kibali katika maisha yako, tengeneza furaha yako. Tengeneza furaha ya familia yako. Usitumie muda mwingi kutafuta kutengeneza furaha ya watu wanaokuzunguka. Tengeneza furaha ya kwako na tengeneza furaha ya familia yako. Ukisha kuwa na furaha wewe na familia yako ikawa na furaha, unapata kibali kwa Mungu, unapata upendeleo kwa Mungu. Kwa hiyo utastawi kushoto na kulia katika safari ya maisha yako. Unataka kibali kwa Mungu, hakikisha moyo wako unakuwa na furaha. Unataka familia yako iwe na kibali kwa Mungu, hakikisha moyo wa familia yako unakuwa na furaha. Moyo wako unapokuwa na furaha, unafanya watu wanaokuzunguka wewe wawe na furaha. Kile kitabu cha Mithali 27:17 Biblia inasema hivi, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa lugha nyingine, unapokuwa na furaha wewe moyoni mwako, unawaambukiza wanaokuzunguka wawe na furaha. Maneno utakayozungumza yatabadilisha huzuni kuwa furaha. Hali ya kukata tamaa itaondoka, kwa sababu furaha yoyote inayotoka kwa Mungu inaleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo unapokuwa na furaha kwenye moyo wako, unaruhusu roho ya hekima kukaa ndani yako, na roho ya hekima inapokaa ndani yako inakuongoza, inakuonya, inakufundisha, inakuonyesha njia ikupasayo kupita. Kwa hiyo utafanikiwa lazima. Familia yako inapokuwa na furaha, Mungu anakufurahia wewe, kwa kuwa wewe umekubali kumpa nafasi yeye atukuzwe ndani ya familia. Na wote watakapokuwa naiangalia hiyo familia, watakiri kuwa Mungu ndiyo sababu ya furaha ya hiyo familia. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali vitu vinavyoiba furaha. Kwa lugha nyingine, vinaondoa kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Usivipe nafasi kabisa. Ukiona moyoni mwako kuna chuki, kataa. Inataka kuiba kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Ukiona moyo wako una huzuni, kataa. Inataka kuiba furaha kwenye maisha yako. Kibali, inataka kuiba kibali. Kutokusamehe. Ukiona mzito kwenye kusamehe, ujue iko kitu kinataka kuiba furaha, kinataka kuiba kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Watu wanaweza wakakudharau. Usikiweke moyoni. Kusudi lake ni kuondoa furaha katika maisha yako. Ukishaona unaishi katika hali ya madeni yanakusumbua upate usingizi, ujue yanaondoa furaha, yanaiba furaha au yanaiba kibali chako cha kufanikiwa kwenye ulimwengu huu. Usiibe. Na familia yako hivyo hivyo, usikubali familia yako iishi katika chuki. Hakikisha chuki haipate nafasi, huzuni haipate nafasi, kutokusamehe haipate nafasi, kudharauliwa haipate nafasi, madeni na kadhalika havipati nafasi kwenye familia yako. Hapo kibali cha Mungu kitakuwa juu yako. Hiyo ni kanuni ya kwanza au kitu cha kwanza cha kuzingatia. Hakikisha unakuwa na furaha. Hakikisha familia yako inakuwa na furaha. Ukifanikiwa katika hilo eneo, manake watu wanaokuzunguka watakuwa na furaha. Jambo la pili au kanuni ya pili au kitu cha pili kitakusaidia sana upate kibali katika maisha yako. Unapokuwa mtu mwema, hautapoteza watu katika maisha yako, bali wewe watu watakao kukosa watakuwa wamepoteza kitu katika maisha yao. Yusufu alikataliwa na ndugu zake na walikuwa wamemkusudia mambo mabaya. Yusufu alikuwa amepata kibali kwa Mungu kwa kuwa alitenda yaliyo mema. Yusufu hakupoteza kitu katika maisha yake, bali ndugu zake walipoteza kitu katika maisha yao. Katika maisha yako usichoke kutenda mema kwa watu wote. Usichoke kutenda mema kwa familia yako. Usichoke kutenda mema kwa watu wanaokuzunguka. Usichoke kutenda mema kwa watu wale ambao wewe unaona sio wa maana. Hakuna mtu asiye wa maana. Tenda wema. Msikilize mdogo, msikilize mkubwa. Msaidie bila kujali muonekano wake. Mshauri, mwelekeze. Tenda mema kwa moyo wako wote. Ukisoma kile kitabu cha Galatia ule mlango wa 6 na mstari wa 9 na 10, Biblia inasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatapo nafasi, tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Kwa hiyo unapotenda mema unapata kibali kwa Mungu. Ukishapata kibali kwa Mungu, hauna kitu cha kupoteza kutoka kwa mtu, ila wao ambao wanakudharau, wanakuona si kitu, watakuwa na kitu cha kupoteza wewe unapokosekana kwenye maisha yao. Kwa hiyo unataka kibali kwa Mungu, tenda mema kwa moyo wako wote. Katika nafasi yote ambayo Mungu amekuweka, tenda mema. Unafanya kazi katika nyumba ya mtu, tenda mema. Umewaajiri watu, watendee mema. Umepata nafasi ya uongozi mahali fulani, tenda mema. Watendee haki inayostahili, wasaidie wasioweza. Utapata kibali kwa Mungu. Chochote unachofanya, fanya kwa ajili ya Mungu. Usifanye ukitarajia kupata kitu kwa watu hao, hautaweza kutenda mema. Mungu akusaidie ili upate kibali katika ulimwengu huu na maisha yako yatakuwa ya ushindi tele. Jambo la tatu ambalo litakusaidia sana upate kibali kwa Mungu, tengeneza furaha, tengeneza amani ya Mungu kwa watu wanaokuzunguka, watu waliokata tamaa, watu waliochoka na maisha, watu wasioona kesho yao inakuwaje, Watu wenye huzuni, watu wenye kilio, hakikisha wanapata furaha na amani sawa sawa na neema ambayo Mungu amekujalia. Uwe na uhakika utapata kibali machoni pa Mungu. Kile kitabu cha Mathayo 5:9-10, Biblia inasema hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Isaya 43 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kadri unavyoleta furaha na amani, uwe na uhakika utapopita mahali popote pagumu, Mungu atakuwa furaha yako, Mungu atakuwa amani yako. Anasema nitakuinulia watu mimi kwa ajili ya maisha yako. Hautaelewa. Wewe uwe mwaminifu. Kibali ni kitu cha ajabu sana. Tengeneza furaha katika maisha ya watu. Watu wawe na amani. Waliochoka wape maneno ya kuwatia nguvu. Fanya kitu kwenye maisha yao wapate changamko. Wasioona wasaidie waone. Wapate ile furaha na amani, wachangamke. Mungu atakutendea zaidi wewe. Atakuinulia watu kwa namna tofauti, kwa sababu umemfanya Mungu atukuzwe katikati ya watu. Fanya hivyo na utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, na Mungu aonekane katika maisha yako katika viwango vya juu sana. Amen.